Mbele ya yote nitashukuru wazee, viongozi, mababa zangu, makuhani wangu, madirisha wangu, mamenta wangu ambapo walikuwa pamoja nami na waheshimu sana, ni wapakaliwa mafuta wa Bwana. Kwa hivyo wakati utawachafua, usikuje kuwachafua mbele yangu, kwa maana heshima niliyo nayo juu yao haidependre na wewe. Teme yetu ya siku ya leo ama somo inasema kwamba kufungua habari takatifu zinazojificha katika ndoto yako. Kama uko na simu ingekuwa vizuri ufungue mahali kuna notebook uandike hii, kwa sababu Bwana atasema pamoja na wewe. Tena nasema kufungua habari takatifu. Habari takatifu inasema divine message yenye inajificha ndani ya ndoto yako. Hii ni part B ya somo ambayo tulianza tangu last week. Ni somo ambayo ilikuwa safari ya ndoto, na Mungu amenijalia maono mengine fulani wakati nilipokuwa katika mji wa Eldoret. Wakaniambia kwamba kuna mahali ambapo kuna mlima wa Bwana, mahali hapa kuna mahali ambapo watu wanaendanga kama Kalimchuchi, panda huko kuomba. Na siku moja niliamua kuchukua hiyo hatua. Nilikuwa sipajui, nilikuwa sipaelewi na nilikuwa peke yangu. Nikachukua hiyo hatua. Kweli ilichukua gharama kwa sababu nililipa transport, ni mbali na mji. Lakini wakati nilipofika katika mlima, nilikuwa ninabeba mahitaji yangu kibinafsi. Na wakati nilifika katika mlima, Bwana akabadilisha message yangu, akaniambia kwamba sababu ya wewe kuomba sio sababu ya kujiombea. Ilikuwa vigumu sana kuelewa. Nikamwambia Bwana, kwa nini? Hali yenye nilikuta katika mlima, kuna watu wanapanda katika mlima juu ya shida zetu. Kuna watu wanamtafuta Mungu sio kwa sababu wao wanakosa, lakini kwa sababu wewe upate. Kuna watu ambao waliacha chakula wakasema watapanda mlima kwa ajili ya kuombea taifa ya Kenya. Nikamuuliza Mungu, kwa nini hii? Akaniambia kuna watu ambao nikitafuta Kenya nitawakuta na nitasamehe nchi. Okay. Wakati nilikuwa niko maombi, kuna mzee fulani alikuwa pembeni yangu. Alikuwa kwa kitanda fulani, kwa sababu ukimaliza kuomba katika mlima unaendanga ulale ndani ya nyumba. Kuko baridi sana. Baridi sana, unavaa sweta tatu, koti yulu na unajifunika na blanketi. Kulikuwa pembeni yangu mzee fulani, nikamuuliza, uko hapa tangu siku gani? Akaniambia amefanya mwezi moja. Na iko na mission hiyo mwezi moja, akishuka anaenda mwinjili barabarani. Nilikamata kikawaida kisi unaweza ikamata. Lakini wakati nilishuka katika mlima, mtu wa kwanza kupatana na yeye alikuwa ni yule mzee. Alikuwa anabeba spika kwa mgongo na iko na microphone kama hii, iko anahubiri Injili. Mwana akaniambia kuna siri zinazojificha katika ndoto yetu. Tulikuwa tunasema kwamba safari ya ndoto ni safari ambayo Mungu anaianzishaka, lakini kupitia wewe. Tulizungumzia habari za Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alimuita, lakini safari ya ndoto ni Ibrahimu aliyeianza. Some katika kitabu cha Mwanzo sura 2, sura 12, I mean mstari wake wa kwanza.
Tunaweza kusimama kwa kuheshimu maandiko. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Amen. Nawe uwe baraka. Achia hapo.
Amen.
Unaweza ukaketi. Na alipomwahidi hizo baraka, alimwambia kwamba atoke ndani ya nyumba ya baba yake ili kwamba akutane na baraka za Mungu.
Upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Wa kusini, mashariki na wa magharibi.
Maana nchi hiyo yote
Maana nchi hiyo yote uilionayo.
uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Amen, amen. Chapa makofi juu ya neno la Bwana.
Haleluya.
Angalia huku, huku, huku na huku, kisha nchi yote yenye unaona ninakupea nayo. Wakati nilisema juu ya haya mambo, sikuconclude, sikufikisha mwisho, watu walizani ninawapea Kakuma watawale. Kwa maana labda akiangalia hivi anaona ni Markoropa, akikuya hivi ni Markoropa, akikuya hivi ni Markoropa. Lakini hii message ilikuwa prophetic, ilikuwa ya kinabii. Angalia huku, huku na huku, kisha nchi yote nimekupa. Nchi yote nimekupa. President mwenye alianza tawala ile wakati Ibrahimu. Mwenye alianza tawala ile wakati ni Ibrahimu. Nchi yote Bwana amekupa. Haleluya. Sio Kakuma. Biblia inasema kwamba hivi tutatawala hapa chini na juu. Haleluya. Balifanya erreur, bakatudanganya, bakatuambia ke magari ni za mapagani. Walifanya kosa kubwa, wakatudanganya, wakatuambia kama kukuwa na makampuni ni ya mapagani. Mwambie mwenzako walifanya erreur. Walifanya erreur. Haleluya. Sasa somo yetu nasema tambua habari njema inayojificha ndani ya ndoto zako. Tunaanza na neno hii moja moja. Ya kwanza ni tambua. Ya kwanza ni kufungua, I mean. Kufungua. Kufungua. Soma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 5 mstari wake wa kwanza.
Kitabu kilichoandikwa ndani ya nyuma kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifunua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Soma 4.
Ine nasema, nami nikalia sana, kwa kuwa hapa kuonekana mtu astahilie kufunua hicho kitabu, wala hakukitazama.
Kisha. Yes. Haleluya. Haleluya.
Amena.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Glory to God.
Yohana ni mtume wa Yesu ambaye alikuwa mpole sana. Yohana hakukuwa wa kuongea ongea. Yohana alikuwa mtu mwenye alisentir faiblesse yake. Alikuwa mtu ambaye hakukuwa kimbelembele. Na wakati wa mitume wote walikufa, ni yeye alibakia. Wakati wa Paulo anawabeba juu ya wakuhani wale wazee wa sheria wale, Paulo anatatarika mdomo, kaka kaka kaka, banamuua. Yohana iko tu pale. Wakati ingine usitake kuonekana onekana mbele, utakufa mapema. Haleluya. Yohana alipofunuliwa hizi habari akaenda mbinguni, na Biblia inasema kwamba aliangalia kuume kwa Mungu kuna kitabu, na hiki kitabu kilikuwa kimefanya nini? Kimefungwa. Rudilia hapo neno mzuri, ni kimefungwa.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani ya nyuma kimetiwa muhuri saba.
Yes. Shuka.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti.
Stop. Subiri. Kitabu kilikuwa kimefungwa kwa sababu kilikuwa kimeandikwa ndani na nje. Haleluya.
Wacha niangalie kwa hii Biblia yangu hapa. Ufunuo wa Yohana 5 inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti, ni nani astahilie kukifungua? Njoo niko natafuta. Iko verse 2. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri mbinguni. Kulikuwa injili mbinguni. Kulikuwa injili mbinguni, watu walikuwa wanahubiriwa waende fungua hii kitabu kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua? Sawa. Kitabu hiki kimetiwa mihuri saba, lakini kitabu hiki kimefungwa. Kazi ya hii kitabu ni vitu viwili. Kwanza ni kufungua na pia kutoa mihuri. Kufungua, unaweza pata mlango unafungwa, unafungua na funguo. Unaweza pata niseme kwa mfano nini? Mlango kwa mfano hivyo imefungwa na kitu inaweza hitaji kufunguka ni kifunguo. Lakini dokima yenye iko sele unaweza ifungula mu envelope, lakini ile sinya, ile cachet haiwezi toka. Sawa. Biblia inasema kwamba mbinguni, wakati Bwana alipoanza kuumba mbingu na nchi, hakuna mwenye iko mbinguni mwenye akufanyaka kazi. Aidha akuwe anatumika mbinguni ama alitumika hapa chini. Mungu ni mtu wa leadership, haviko vya familia. Haezi tia Yesu kuposte, haezi tia Yesu kumkono wa droite na Yesu alikuwa na kitu. Il faut créer atmosphère yenye itapatia Yesu pouvoir, comme ça kila goti likunjwe kwa jina la huyu Yesu. Sasa hiyo atmosphère ni gani? Ni ile yenye Yohana aliona katika maono. Biblia aseme mwana kondoo alisogea na kitu cha ajabu, anavuja nini? Si anavuja damu. Kupiga muhuri unahitaji ink. Kupiga stamp unahitaji ink, ile rangi ile yenye utapiga. Na kitabu hiki kilikuwa kinapigwa mara saba na rangi sijui ni ya wapi. Ilibidi Bwana atafute ink, atafute rangi, atafute damu ambayo atapiga kule muhuri mara moja na muue mihuri saba. Ilibidi unabii ulianza tabirika mbinguni, ilibidi akufe, damu ianze mwangika ili kwamba wapate kata. Maisha yako iko sele na damu ya Yesu. Maisha yako imepigwa muhuri ya Yesu. Hakuna mchawi atakayeinuka juu yako, kwa maana Bwana ametoa sadaka. Kwa maana Bwana amefanya nini? Ametoa sadaka. Tutafika huko. Haleluya. Neno ya pili ni habari takatifu. Good news. Wakati majioni jana kulikuwa mama mwinjilisti hapo kwa barabara, alitoka Canada, ni dada mmoja wa Ethiopia, na alinibariki sana. Iko nasema kuhusu habari za msalaba. Neno moja ambalo alisema, injili ni ya bure lakini sio ya bei chini. Injili kweli sahi hapa ni bure, hakulipishwa kuingia hapa 50, mwataingia hapa second. Ni free lakini haiko ya bei chini. Sasa uko unanielewa? Ni vigumu sana upewe kitu free haunake thamani yake. Lakini ungeuliza kuduka hii kiatu fulani alinipatia ni ya bei gani, labda ungeichoma.
Na nakumbuka kuna wakati alimuita Ibrahim akamwambia, tizama juu, hesabu hizi nyota. Na Ibrahim alipomaliza kuhesabu, Mungu alimpa nchi. Niko najiuliza kwa sababu gani alimwambia angalie juu kisha hesabu nyota. Alipomaliza kuhesabu nyota akapewa nchi. Kuna mahali ambapo hatuyajua secret. Kuna mahali ambapo hatuyaelewa siri. Biblia inasema kwamba sisi ni miungu midogo. Na miungu midogo Mungu hawezi tawala na Mungu. Tuelewane. Mungu hawezi tawala mbinguni, hakuna Mungu. Mamiungu midogo iko hapa chini. Donc nafasi ya nyie miungu midogo kutawala ni hapa chini. Akamuumba Adam, akamwambia ninakupea mji. Na wakati alipompea mji, kitabu cha Waamuzi, hii nitaiweka mafuta. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 13 mstari wake wa pili mpaka 19. Sasa hii itakuwa ya kubeba. Kwa mwenye anaelewa historia ingekuwa shortcut ruke ruke.
Yes. Yes.
Soma, nikikwambia ruka tunaruka.
Judge au Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2, Biblia inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Hii, jina lake akiitwa Manoa, na mke wake alikuwa tasa.
Waamuzi, yes. No. Sema vizuri watu wasikie. Manoa, sema vizuri papa.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa wa Dina wa Dani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa mtoto.
Yes.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, uzae, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume.
Yes.
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi.
Jiandae. Jinsi ye.
Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni,
Ruka 19. Ruka 19.
naye atazaa kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. 19 inasema, 16, 19.
16.
16 inasema, lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia, sitakula katika mkate wako, na kwamba watakaa kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsogezea Bwana. Kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana.
Amen.
Amen.
14:20.
Mke wa Samson
Lakini huyo mke wa Samsoni
aliozwa mwenzake
aliozwa mwenzake. Kwa Kiswahili nyingine nasema alijikamatia mtu
ambaye alikuwa amemtendea kama rafiki yake. Amina.
ambaye alimpenda kama rafiki yake. Keti, nitakwambia usome 16:19. Mke wa Samsoni alitoa mtu, Biblia haisemi ni mtu gani, ambaye alikuwa kama rafiki wa Delila. Haleluya. Tuko hapa kujificha. Ndio maana tunaanza na watu wenye hawajulikani Biblia. Watu wenye wanajificha kama Biblia. Demons. Haleluya. Mungu akivisite, Mungu akitembea, angali yake kwenye kuna kuwaka jini. Mungu akikia gusa, akikia Bariki Kakuma akwaki na jiinterese sana na batu benye balisha barikiwa. Si kwamba ababariki, si kwamba ababariki, lakini Mungu anaangaliaka ule mtu mwenye wakati watangalia sema eske huyu angeweza kwanza kumerite kuwa kumiliki nchi. Biblia inasema kwanza Manoa alikuwa na mkewe na mkewe alikuwa tasa. Watu wa mama ambao walizaa watasa, wamama ambao walijifungua wenye walikuwa watasa, wenye waliaibika katika jina ya utasa, watoto wao walitingiza Biblia. Wamama ambao walilia sana mbele za Bwana mpaka anamwambia mtumishi, bongo yako Manara, kama uko na tabiri ni bongo. Mimi nimimina moyo wangu, sijalewa. Usiniambie nimelewa, sijalewa. Ile discussion ilikuwa ya uchungu, maana Ana alikuwa na uchungu wa mwana na alizaa mtoto ambaye anaitwa Samuel. Mtoto huyo alikuwa mwamuzi mkuu wa Israeli, ni yeye aliyeteua mfalme. Sara anapata mtoto ambaye ni nani? Sara anapata mtoto ambaye anakuja kupanguza machozi yake kwa muda wa 90. Deux fois ménopausée. Mbili 45 45. Mtoto huyo anakiachilia baraka kwa Yakobo ambaye anaitwa Israeli. Kwa sababu gani? Aliitika kuwa sacrifié. Biblia inasema kwamba Ibrahimu alikuwa na santa wakati anampata Isaka, si ndio? Na wakati Mungu alimuitisha Isaka kuwa sacrifice, Isaka alikuwa na 17 ans. Pale vile Isaka alikuwa deja homme, alikuwa mature. Kuna discussion yenye haiandikwi Biblia, iko caché. Wakati Isaka anauliza baba yake, nimeona kuni nini na nini lakini sijaona kondoo. Bwana akamwambia, Ibrahimu akamwambia Bwana atafanya nini? Atajipea. Walipofika katika mlima, ile efe ya kwanza kumfunga kamba, kumnyanyua, kumtia kwenye kitanda, hawakuonesha discussion walikuwa wanafanya pale. Ni kwa sababu gani? Isaka aliitika kuwa sacrifice. Isaka alirepondre wakati wanamwambia Moshe, sikukwambia huku chini kwa sababu wafanyakazi wangenizuia. Sikwambia mama yangu kwa sababu wangenizuia, lakini hapa tuko mie na wewe, nisaidie wewe, ndio banalomba. Ndio discussion ilikuwa pale. Na Isaka akasema, papa, kama ni vile na iwe vile. Watu ambao waliitika kusakrifia maisha yao ndio watu ambao wanakuwa na cha kupeana. Alibariki Yakobo kwa nafasi ya Esau, lakini baraka hizo mpaka leo watu wanaitwa Waisraeli kwa sababu ya Isaka. Kuna mama mmoja ambaye ni wa familia ya huko chini, Bangbangu, Bavulero huko chini. Mmoja anaitwa Manoa. Manoa. Sasa Mungu akamtembelea akasema kwamba katika wewe nitakomboa taifa langu. Biblia inasema wakati alitokea mkewe Manoa mwenyewe hakuwa, lakini alimpozea bibi yake akamwambia, huyo mtu akikuja tena mwambie anichunge hapa mpaka na mimi nikuje. Soma hiyo maandiko vizuri. Huyo mtu akikutokea mwambie nisubiri mpaka nikuje. Na alipotoka tena malaika kwa mara ya pili, mke wake alienda kumuita kama Manoa, tuambie sasa ndio nataka kusema. Alimforce kutoa hata kama hakukuwa na mpango wa kutoa. Malaika hakuwa na mpango wa kukula. Hakuwa na alikatala, selon Bible alikatala, lakini walikamata hiyo sadaka wakaiteketeza na moshi ikapanda mbinguni. Biblia inasema jinsi ile moshi ilipanda ndio jinsi yule malaika alipanda. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye analetewaka message. Message inapita juu akuitika, akurepond. Na kuna mtu ambaye anatembea kama message. Luyenge ajui iko amo. Mwisho na mwisho vinakia tukatika tu vile pa.
Sababu hajui yenye iko hapo. Manoa alirépondre kwa sadaka. Wakati walimwambia kile nyumba yako mtatoka mkombozi, Samsoni, mtu mkubwa, jitu kabambi, aliitika. Na ile kuitika akatolea Mungu sadaka. Sasa Samsoni akaingia mulenge, hakujua kwamba sadaka, malgré baba yako ndio alitoa sadaka, lakini sadaka haitakuwa kichwa yako. Akajitwalia mwanamke, na huyo mwanamke Biblia inasema kwamba naye akajitwalia naye mtu. Huyu mwanamke mwenye Samsoni alichukua ambaye ni Delila, alijitwalia naye mtu. Katika kitabu hiyo cha 14 mstari wa 20, alijitwalia mtu. Huyo mtu tutamjua huko mbele. Soma 16 19, 16 19. Tusikie huyo mtu ambaye anajifichaka nyuma ya benediction yako, mtu ambaye anajifichaka wakati akaunti yako ishafika saa mile. Jua nini haifikake tu saa mile, saa 5 mile inaanza shuka. Tutamjua huyo mtu.
16:19.
Yes.
Waamuzi sura 16:19 inasema, naye akamlaza usingizi magotini mwake,
Haraka papa, haraka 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 haraka. Naye akamlaza usingizi. Mtu ambaye alimlaza usingizi ni Delila bibi yake, akamweka kwa mapaja, eh?
kisha akamwita mtu akamuvinyua vile vishingi saba vya nywele za kichwa chake.
Homework, devoir à domicile. Enda nyumbani usome kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ukiniletea jina ya huyu mtu mwenye alimnyoa Samsoni, nitakupatia pesa. Huyu mtu haiko Delila. Mwambie Bwana siku ya leo kupitia sadaka yako hiyo demo itakufa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Papa, kaa chini. Itakufa kwa jina leo itasede. Demo inakuwa inanyoa. Alikuwa rafiki ya Delila 100%. Delila angefanya kitu kama huyo mtu mwenye hasemeki jina, hajulikani ni wapi kujua. Pointi yetu ya mwisho. The dream. Dream sasa. Haya yote yenye tumeongelea, conclusion yake ni hii hapa. Yenye sikuweza kufanya ile Saturday wenye walikuwa, conclusion yake ni dream. Ndoto. Sawa. Ndoto ni nini? Ndoto ni kitu kikubwa ambacho wewe mwenyewe hauna uwezo wa kukifikia. Wakati utaona unaanza kufikia ndoto zako kwa nguvu yako, kwa uwezo yako, ujue haiko ndoto yako. Ndoto ni kitu kikubwa ambacho wewe peke hauwezi ukakifikia. Wakati tulikuwa wadogo, mzee alikuwa anakulamusha asubuhi, anakuambia enda shule. Sikujua maana ya hiyo neno mpaka leo. Mpaka Mungu aniambie hii neno, njoo mimi naelewa jana. Mzee alikuwa ananisukuma ndoto zangu. Mentor ni mtu wa kwanza mwenye anakufikishiaka ndoto zako. Mentor ni nani mfransa? Mentor. Dirigeant. Ukienda huko anakomoa, huko anapiga, mpaka unabakia hapa. Ni mtu ambaye anakufikishaka ndoto zako. Kwa hivyo kama huna mentor, tafuta mentor. Usibaki hivyo. Mtu wa pili ni support, ama kitu cha pili ni support. Support ki finance ama support ki mental, kimi, I say kimi. Kwa mashauri, kwa kiroho, support kwa tous les plans, kipesa pia. Tusiingie kiroho sana kwa maana kipesa inahitaji support. Na ya mwisho ni sadaka ama sacrifice. Hapo sasa Biblia Katika kitabu cha Luka, Bwana Mungu aliwapea watumishi wake mafungo 10 ya fedha, akawaambia waende wafanye biashara mpaka siku atarudi. Unakubaliana na mimi? Umewahi angukia kwako kavesi ama tukasome kwa kako hapo. Akawapea mifungo 10 kusema kwamba waanze fanya biashara mpaka siku ye Bwana atarudia. Fungua kitabu cha Luka. Oh, yes. Luka 19 mstari wa 13.
19:13, kitabu cha Luka, Biblia inasema, akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungo 10 ya fedha.
Akawaita watu 10 na ngapi?
Akaita watu 10 katika watumwa wake,
Akaita watu 10 katika watumwa wake. Akawapea nini? Endelea.
akawapa mafungo 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Kila mtu. Yes.
Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe wakamfuata na kusema, hatumtaki huyo atutawale.
Yes. Yes.
Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale wa 10, waitwe watumwa waliowapa fedha.
Stop. Sawa. Sawa, asante. Tutaendelea huko baadaye. Aliwaita watu 10 katika wanafunzi wake na aliwapea fungu kila mtu 10 10 ya kufanya biashara. Akawaambia kwamba nitakaporudi njoo nitawauliza hii kitu. Wakati Mungu alipoumba mbingu na nchi, akakuweka mahali hapa, alikuweka kwa sababu. Biblia inasema kuna watu watalia mbinguni. Kiukweli watu watalia. Ni kwa sababu gani? Kitafsiri yangu ambayo Bwana ameniambia, kuna watu watalia mbinguni si kwa sababu machozi ya furaha tu. Kuna wengine watalia mbinguni kwa sababu Mungu atawaonyesha, unaona gari ulifaa kutembelea 2022. Njoo. Sasa ataona nini? Unaona nyumba yenye ungefaa kumiliki mwaka fulani, kwa sababu ulikuwa distrait kwa ile occasion ukaipitisha. Ni machozi ambayo watu watakuwa wanapanguzwa. Biblia inasema kwamba sisi ni chumvi ya hii dunia. Sisi ni chumvi ya hii dunia. Haiko dunia ndio chumvi yetu. Sisi ni chumvi ya hii dunia. Mimi najuaga kupiga. Nikianza piga na sabota kitu kimoya. Ni chumvi. Na nikikumbuka naitia mingi. Njoo herere ninafanya, lakini supu yenye haina chumvi. Kila siku wananiambiaga ulifanya kazi bure. Siku nilisahau kutia ulifanya kazi bure. Siku nilijikaza nikatia vya mingi ulifanya kazi bure. Sasa ipo ikuwe na balance. Chumvi yenye italeta ladha mwa dunia. Dunia iko sawa vile sauce. Iko sawa vile sauce. Wanasemaka la sauce est salée, mais pas la sale est saucée. La sauce est salée, pas le sel est saucé. Papa, tunapaswa kuimposer hii dunia ifuate mwelekeo wetu. Sasa kitu gani tutafanya? Ni kurépondre wakati Mungu anatupatia occasion. Ni kurépondre wakati Mungu anatupatia nini? Ku occasion. Papa Marci, ku occasion. Kama ni ya kuzua chibota, nachukua. Hakuna kurêver parce Tosheke achukue sacrifice. Bora hata Mungu ajifanye mtu mwingine juu na ule mkubwa naye atoe, bora ajifanye tu atoe. Yeah. Ambia mwenzako jifunze kutoa. Mambo makubwa yanapatikana kwa kutoa. Kuna teme ilikuwa naandaa, nasikia ikarate, lakini hairate. Kwa sababu kuna teme ilikuwa naandaa, ilikuwa nasema kutoka ni kutoa. Lakini ile ilipita vile basi ilikuwa wakati ya Pasaka, kaihubiri moyoni moyoni mroho kajihubiri kasema Bwana Yesu awabariki, kutoka ni kutoa na ufunuo Mungu pale na ikaisha vile. Lakini Bwana akaniambia siku utapata opportunity, ambia watoto wangu kwa sadaka yao ile mizimu inakulaka pesa yao chini ya kitanda itakufa muda kama na huu. Ambia watu maana Bwana atakwenda kurestore picha yao, Bwana atakwenda kurestore akiba yao na mambo yao itafunguka kwa ajili ya sadaka zao. Nimemaliza.